Kwa taarifa hiyo. Na Wizara ya Afya imesema kuwa iko katika mchakato wa kuunganisha afya ya akili katika mradi wa huduma ya afya kwa wote. Haya yamesemwa na mkuu wa idara ya utekelezaji wa afya katika Wizara ya Afya, Gladys Mugambi, kwenye mkutano wa mashauriano jijini Nairobi na shirika la Thalia Psychotherapy linalojishughulisha na kukuza afya ya akili nchini Kenya kama njia mojawapo ya kutambua manufaa ya teknolojia katika kukuza afya ya akili. Thalia Psychotherapy imezindua programu ya huduma ya upigaji simu inayotokana na AI iliyoundwa mahususi kwa ajili ya wanaume na kuwahimiza kueleza kuhusu matatizo yao ya afya ya akili bila kuogopa hukumu. Haya yanajiri kufuatia ongezeko la visa vya watu kujitia kitanzi ambavyo vingi vinachangiwa na changamoto za kiakili.
Mental health are diverse and they come in different ways. And what we should do as an advocacy team is to ensure that we reduce the stigma that is associated with mental issues or stressing mental issues that make people suffer in isolation.
One in every four is affected by mental health. Therefore, if we are able to work together in all sectors, education, health, and our communities at large, we believe that we can work on the prevention, because if you're always checking on how people are doing, then we can easily identify the challenges and easily deal with the issues before it escalates to curative.
We know that sometimes people do not understand what kind of mental health issue that they could be having. This they think is normal. But we would like to create awareness and increase knowledge among the communities.
We as a Directorate of Health Promotion and Education appreciate the support that Thalia is bringing to empowering our community members and providing solutions to areas of mental health where we've been lacking support and lacking tools that can be used, also using technology to be able to identify people with mental health.